Unajua, unapotangaza habari ya ufufuo inawezekana haunielewi. Maana ya ufufuo ni mtu kufa alafu baadaye ukafufuliwa kutoka kwenye wafu. Sema amen.
Amen.
Unaweza kufa na ukazikwa kwa maneno ya watu.
Amen.
Watu wengi wamekufa kwa maneno ya watu.
Amen.
Unaweza ukafa kwa kutamkiwa tu. Ukawa unatembea, lakini kuna watu walishasema wewe ulishakufa. Unaweza kuishi, lakini kuna watu walishakuzika kwa maneno. Na leo nimekuja hapa nikasema kila kaburi la maneno ambayo lilikuwa, leo unachomoka ndani ya makaburi haya.
Amen.
Maneno mabaya ni kaburi.
Amen.
Hata ugonjwa ni kaburi.
Amen.
Hata ajali ni kaburi.
Amen.
Huo ugonjwa ulionao, hiyo ni kaburi namba moja.
Amen.
Inamaanisha wewe ulishazikwa.
Amen.
Ila unatembea, ni mtu unatembea, lakini ni mtu uliyekufa. Hiyo pressure ulionayo ni kaburi pia. Hata hicho kisukari ni kaburi.
Amen.
Wewe unatembea lakini ulishazikwa na kaburi la kisukari.
Amen.
Hata hofu inayoishi ndani yako, hiyo hofu unayoiona ndani yako, umekuwa ni mwoga, umekuwa ni mtu unaogopa, hata hiyo hofu na yenyewe ni kaburi. Yesu alipofufuka, hofu ikaondoka na woga ukaondoka. Na mimi leo ninasema katika ufufuo wa Yesu hakuna ubaya utaendelea juu yako. Hakuna kaburi itang'ang'ania maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kuangalia kuanzia leo, kabla hujatoka hapa, chochote kinachokunyima amani, kinachokupa mashaka, kinachokupa maumivu, kinachokufanya usilale, hilo ni kaburi. Ina maana wewe uko ndani ya kaburi bila kujua, na kama ukitoka ndani ya hayo makaburi, naona amani yako itaonekana na ushindi wako utaonekana.
Amen.
Sema, ninatoka ndani ya makaburi yao. Wewe unafurahia kuishi na huzuni kwenye maisha yako? Unafurahia kuishi na magonjwa? Sasa hayo magonjwa ni kaburi.
Amen.
Kinachowaua watu ni nini? Ni nini? Si magonjwa? Eh? Huo ugonjwa wako ni kaburi lako.
Amen.
Ina maana wewe umezikwa huku unatembea.
Amen.
Kwa unapotoka kwenye kaburi, maana yake ugonjwa unakuachia ili uwe salama maisha yako yote.
Amen.
Leo natangaza utolewe ndani ya makaburi hayo.
Amen.
Hakuna kaburi la ugonjwa ndani ya maisha yako.
Amina.
Sema fire nione tena glory.
Fire.
Unapoona mahali umepoteza amani, biashara haiendi, ndoa haiendi, mwanzo palikuwepo amani, ngumi zimetawala, elewa tayari kuna kaburi limeshameza biashara, limeshameza ndoa, limeshameza afya. Kwa ni lazima nitoke ndani ya kaburi ili ushindi na afya iweze kuonekana katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote kinachokunyima amani, kinachokupotezea muda, hilo ni kaburi. Lazima utoke ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu.
Amen.
Hata Kama ni watu walikuahidi vitu lakini wanachelewesha kukupa, wanachelewesha kukutimizia, elewa tayari kuna hilo ni kaburi umeshazikwa ili usifikie malengo yako. Leo na mimi ninasema wakati Yesu anafufuka, alifufuka na ushindi, na wewe ni mshindi.
Amen.
Unapoona unapata ndoa, ndoa inavunjika, unapata wachumba, wachumba wanaondoka, hiyo ni kaburi, umeshazikwa ili usiolewe au usioe. Na mimi nimekuja na slogan moja, kila kaburi lazima likutapike katika jina la Yesu.
Amen.
Ufufuo ni nini? Ufufuo ni ushindi juu ya kifo.
Amen.
Neno ufufuo si jambo la kawaida, ni neno lililobeba mambo mazito yenye kuleta maana ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaposikia neno ufufuo, maana yake ni ushindi mpya juu ya kifo ambacho kilikuwepo. Sema amen.
Amen.
Iko hivi mtoto wa Mungu, maana ya ufufuo maana yake ni ushindi mpya juu ya kifo.
Amen.
Hapo mwanzo, kabla ya Yesu Kristo kuja, watu walikuwa hawana matumaini ya kufufuka. Aya.
Amen.
Kabla ya Yesu kuja na kujitoa msalabani na kupigwa na kufa, watu walikuwa wanakufa wala hakuna aliyekuwa anafufuka.
Amen.
Kabla ya Yesu kuja hapakuwaga na ufufuo wa aina yoyote.
Amen.
Naomba umeze maneno haya. Na watu wengi walikuwa wakiogopa kifo, kwa sababu mtu akifa alikuwa hawezi kufufuka.
Amen.
Alikuwa akifa amekufa. Kwa hiyo watu wengi wa zamani waliishi katika woga kwa kukiogopa kifo, kwa sababu hakuna aliyekuwa anafufua. Karne hizo kabla ya Yesu kuja, watu walikuwa wanaishi kwa mateso na walikuwa wanaogopa kifo, na mtu akifa alikuwa hawezi kufufuliwa na mtu yoyote. Lakini Yesu baada ya kuja mwana wa Mungu akaamua kujitoa yeye msalabani, akaamua kuteswa kwa ajili ya ufufuo wake na kwa ajili ya ufufuo wetu, ya kwamba anapokufa, anapofufuka, anafufuka na maisha mapya na ushindi mpya ndani ya maisha yetu.
Amen.
Zamani hapakuwepo na ufufuo.
Amen.
Ufufuo umekuja baada ya Yesu kuja.
Amen.
Na akajitoa, akampiga, wakamua. Siku ya kwanza akakaa kaburini, siku ya pili kaburini, siku ya tatu akafanya nini?